都要為
Haya mtazamaji, katika episode ya 32 basi hapa mzee mzima Bai aliamua kuwa mtu mzima na akaongea kama mtu mzima, kama gentleman. Akamwambia binti, mimi utoto siwezi, naona kabisa tumefikia hapa tulikofika mpaka siku hii tunataka kufunga ndoa na kuja kukuta vitu kama hivi vya sirisiri huku kwenye makabati. Umeweka vikopokopo, umetunza tunza sijui picha we na mpenzi wako zamani sijui nini. Yaani mimi naona kabisa hii ndoa hapana, mimi sitaenda na wewe katika kufunga hii ndoa. Lakini wakati huo palikuwa na ndoa nyingine ambayo na yenyewe ilikuwa inafungwa siku hiyo hiyo, na ni binti Yitong, rafiki yake Yuchi. Na basi anafunga ndoa na kijana Yanfei, kijana ambaye basi naweza kusema ndoa anasababisha ile ndoa nyingine kule isifungwe. Haya, ukumbi ulikuwa umesheheni kusema ukweli, umepambwa ukapambika, na aliye arrange kila kitu kuhusiana na ukumbi huu ni Yuchi. Sasa unajua kuna kale kahali fulani ka homa homa ka woga woga, siku ya kwanza hiyo inatokea.
你真係決定咗？
Sasa binti akamuuliza, umeamua unamaanisha hicho unachosema?
個天已經定好晒，
Akasema kuna sababu nyingi sana zinanifanya mimi nifikirie hivyo.
注定只可以做兄。
Yaani huenda mimi na wewe tumetakiwa hatima yetu iwe ni mtu tuna dada yake, yaani tuishirie tu hivyo.
唔通你仲想飲埋喜酒至走？
Je, labda pengine utapenda tunywe chochote katika kuagana na kukubaliana haya ambayo tumeazimia hapa?
咪同佢哋講，我哋唔結婚咯。
但係咁多人喺度，
Akasema unajua ni watu wengi watakao kuwa walikuwa wanatarajia sisi leo tufunge ndoa.
唔使擔心咁多噶，
Akamwambia hata usijali kipenzi, mimi sioni tatizo lolote.
我可以應付到嘅。
都係我唔好。
Anamwambia kusema kweli nimekukosea heshima sana.
你嬲唔嬲我？
Kwa hivyo basi naomba nizungumze na wewe. Akasema unataka kuniambia nini?
我唔知道，
Akasema sijui hata nikwambieje.
我好驚你嬲我，
Nina wasiwasi sana kwamba basi utakuwa umenikasirikia.
嬲我，
Lakini basi ni afadhali hata unikasirikie tu ili nijisikie vitu vizuri.
我 個心會好過啲。
Jamaa akamwambia hata usijali, mimi sitakukasirikia.
我永
Sioni haja ya mimi kukukasirikia.
其實我而家仲開心添，
Na sasa hivi baada ya kugundua hii basi nimepata kuwa na furaha zaidi.
可以好似以前咁，
Nadhani hii itakuwa njia rahisi zaidi ya mimi na wewe kuheshimiana zaidi. Baada ya kumwambia vile unaweza kuona binti alinyamaza tu kimya. Jamaa akapiga simu. Pale chini ilikuwa inawasubiria gari yao ya kuwapeleka ukumbini.
跟你隨。
Jamaa akapiga simu akawaambia watu wake, waambieni kwamba huko sisi harusi yetu tumeicancel.
我一陣過嚟。
Haina shida, mimi nitashuka muda sio mrefu. Yani hata kama ni wewe umeolewa ndoa ya ngapi, nafikiri hii itakuwa ya pili. Huyu binti atakuwa anajisikia mtu mwenye mkosi kiasi. Akamwambia basi naomba nikukumbatie japo mara ya mwisho. Walikumbatiana kwa furaha sana katika hali ya kuagana, na unaweza kuona basi binti naye pia aliweza kuelewa kwamba huyu jamaa ni wale wanaume wenye msimamo. Unajua kuna wanaume tofauti ambao yani akisema kitu chake yeye ndio hivyo hivyo. Akisema hatufanyi hatufanyi, tunafanya tunafanya, nitasubiri nitasubiri, tunaenda tunaenda. Kwa hiyo jamaa alimwambia tuna cancel na ndo amefanya hivyo hivyo. Na kweli katika kuashiria kwamba kweli binti anampenda mtu mwingine, alikubali ile ndoa kukanseliwa. Ingekuwa anampenda huyu jamaa angemlilia kama tunavyoona Yitong anavyomlilia sana Yanfei ili kusudi ndoa yao iweze kufungwa. Haya, upande ule basi anaambiwa Yanfei, je, unamchukua bibi Yitong kuwa mke wako katika shida na shida, raha na raha, upendo na upendo?
富貴貧健康都同佢。我願意。
Akasema ndio, nimekubali.
邱欣彤小姐，你是否願意嫁
Miss Yitong, je, unamkubali Mr.
嘅合法丈，且無論
Yanfei kuwa mumeo katika utajiri na umaskini na dhiki na shida na raha, raha na raha, upendo na upendo, tabu na tabu, bata na bata?
都同佢白頭偕老？
Binti akajifikiria, kamwangalia kijana.
你
Sasa yuko mbali kimawazo. Nani mchungaji pale akauliza tena, Miss Yitong, je, unamkubali Yanfei, kijana Yanfei hapo kuwa naye katika raha na raha, shida na shida, tabu na tabu?
丈夫富貴貧
Dhiki na raha, yani kila kitu tunajuaga wanavyouliza. Kaulizwa pale, akaulizwa mara ya tatu, akasema mimi siko tayari.
我唔願意。
Wazazi wote wakasimama pale kanisani. Kwanza ni ukumbini imefungiwa. Akasema utanisamehe, mimi sitaki kuolewa na wewe, utaniwia radhi sana. Binti akatupa yale maua pale, akageuka akasepa zake akiwa amevalia gauni la harusi. Huwezi amini bwana, huyo anasepa zake, huyo anaondoka kama mwewe vile. My man. Kwa lugha nyingine, mtazamaji, unaweza kusema usiku mmoja basi zimevunjika ndoa mbili. Upande ule kuna ndoa iliyovunjika, binti kule kaamua, lakini upande huu huku kijana ambaye naye alidhani kwamba anafanya hivi kwa kuamua, naye ndoa yake upande wake pia imevunjika. Maamuzi yaliyofanyika haya si rahisi hata kidogo, ni maamuzi ambayo ni magumu sana. Haya, tazama hapa basi mtazamaji, unaweza ukaona unaona binti analia pale akiomba radhi, anamwambia najua huwezi kunisamehe, lakini mimi nilishakusamehe siku nyingi. Nimefikiria jambo hili kwa muda mrefu, na sasa niliposema kwamba siko tayari kuolewa na wewe ni kwa sababu naona tu kabisa hata nikisema nakubali, unaweza kurudia yale yale wakati wowote. Ninajua kwamba unadhani unanipenda, lakini upendo wako wewe uko kwa mtu mwingine. Kama ungekuwa unanipenda mimi ningeshaona. Nafikiri wewe unayempenda si mimi, unayempenda ni Yuqing. Jamaa yuko hapo na suti yake, naambiwa maneno makali kama hayo. Da, ebana yeye. Akamwambia mimi siwezi kukubali kuolewa na mume ambaye najua tayari kabisa upendo wake. Yaani ni kama vile na bahati nasibu na beti. Naweza nikabutua au ndo hela yangu ikapigwa yote. Kumwambia sikiliza Yanfei. Sasa hapa walienda kukaa wenyewe, wako wawili tu sehemu kwenye chobis fulani. Kumbuka ni pesa nyingi imeshatumika kuandaa ile sherehe, na hii ni mara ya pili. Ya kwanza jamaa kutokea, na iliandaliwa pia sherehe. Ya pili ndio imeandaliwa kwa ukubwa zaidi. Anasema lakini japokuwa mimi siwezi kuwa mke wako, lakini basi wakati nilipokuwa girlfriend wako nilipata furaha. Nataka nikuambie kwamba nilienjoy. Ilikuwa ni kipindi ambacho mimi nimekuwa na furaha sana, siwezi kudanganya. Ni kipindi ambacho nilijipatia furaha isiyo na kifani. Anamsemesha akiwa anamwambia wazi kabisa kwamba si kweli eti kwamba sikuenjoy, sikuwa na furaha, nilifurahi. Na anamshukuru kwa hilo, japo amemfahamu, amemsaidia wakati jamaa alipoteza mwelekeo. Jamaa alikuwa hajui maisha yake atakuwaje, jamaa alikuwa kashayumba, lakini binti alimsaidia sana. Anamwambia mimi nakushukuru sana. Asante pia kwa kuwa na mimi mpaka leo. Yani ni kama unajua kuna wakati unajitoa sana kwa mtu, alafu inafikia mahali unasema najuta kukufahamu. Yani kama vile anajutia hata kupoteza muda wake. Anasema nashukuru hata kwa ule ujasiri nilioupata kusema kwamba sasa hapana. Hakuna haja ya kwamba eti kwa sababu nakupenda sana niwe tu mdhaifu kukubali kila unachosema. Anasema utaniwia radhi, lakini mimi nimeamua kwa maamuzi yangu, hapana. Sioni haja ya kuendelea. Lakini naomba basi kama utakubali nikukumbatie japo tu hata kwa mara ya mwisho. Yaani kama ilivyotokea upande ule pia wa Yuqing pamoja na Jiang Bai walipokuwa wameagana design ile, ndio kinachotokea pia hapa. Lakini mtazamaji ujifunze kitu hapo. Mapenzi saa zingine sio ya kufanya kama bahati nasibu. Inabidi uwe na uhakika unapojiweka unapendwa. Maana yake wakati mwingine unaweza ukajibaraguza mahali kwa mtu, la kumbe basi hupendwi pale ulipo wewe. Labda mwenzako anampenda mtu mwingine, haijalishi itapita miaka mingapi, akimwona tu hivi roho yake inarukaruka kama vile imewekewa kitenesi. Sasa ndio hivyo. Upande huu binti ndoa yake imevunjika, upande ule nako pia harusi haikufanyika. Lakini wakati huo basi alitoa lile kopo ambalo lilikuwa lina kila kitu kuhusu ex wake, na mpaka sasa yeye hajui kama harusi upande wa pili imevunjika. Kwa hiyo alikuwa anaamini kwamba kule kijana ashaoa. Na mwanaume alimwacha, ameamua kumwacha kwa sababu anaamini kwamba huyu binti hawezi kumpenda, na kwa nini basi aingie katika ndoa ambayo kila siku akifungua kabati, akifungua drawer, atakuwa tu anakuta vitu ambavyo yani havimfurahishi, jumbe ze messages nini. Nakumbuka mara ya mwisho wakati basi Yanfei alikuwa anatakiwa kwenda kumvisha pete ya uchumba Yetong. Alipomuona tu Yuqing akiwa pamoja na yule jamaa Lei pamoja na katoto kake Momo kalipopata shida ya kutekwa. Unakumbuka Yanfei aliacha kila kitu akamkimbilia Yuqing.
bila kuelewa kwamba itamsababishia maumivu kiasi gani mtoto wa watu Yitong. Na siku ile basi kila kitu kikawa kimekanseliwa. Ni hivyo basi mtazamaji, wa kila wakati imekuwa ni kama vile basi mapenzi haya ambayo upande huu wa pili umekuwa ukihitaji, yani mambo yamekuwa yanakwenda ndivyo sivyo. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine fall in love inaleta maana, maana ya neno lile kwamba umetokea kumpenda mtu, basi tunaanza kuipata maana halisi.
東西係咪啊？
嗯，唔該。
140蚊啊！多謝。你好，去邊啊？
你好，我係湖南，幾多錢啊？
湖南200蚊啊。
200蚊啊？
係。
Binti aliamua kuondoka zake na kwenda kukata tiketi. Alikuwa ameshaamua kwamba ikiwezekana asepe zake.
湖南，多謝。
Asante sana, kwa heri. Hatimaye basi mtazamaji, kama ambavyo unaweza kuona hapa zinafanyika safari za maeneo mbalimbali, na binti aliamua kutulia zake pale akiwa anasubiria basi usafiri wake uweze kuwasili ama muda ufike ili aweze kuondoka. Amekaa hapo kwa muda kidogo, alitafakari mambo mengi, na ogopa sana watu ambao wanaweza kukuambia ukweli, yani wale ambao wanaona bana, mimi ilikuwa kweli chance yangu, ningeweza kuamua kuwa na wewe. Unajua hata yule bro angeweza kuamua kuwa naye hata kama ni harusi ya usiku mmoja alafu ivunjike, aamue kwenda naye, alale naye, ni mke wake tayari, afanye kila kitu anachokitaka, lakini hakuona haja ya kwenda mbali kiasi hicho. Ya nini kuumizana roho? Ya nini kupotezeana muda? Ya nini kufikia hatua kama hiyo? Binti pia amekaa hapa, lakini akili yake ni kama vile iko nusu nusu. Anajiambia niondoke kweli hapa mkoani, niondoke kweli Dar es Salaam, niondoke kweli hapa. Yani bado anajishauri shauri, bado hajui kama anataka kwenda ama anataka kubaki. Hatimaye ilifika wakati akaenda akakaa kwenye chombo, ingia akakaa kwenye siti pale. Bado chombo hakijaondoka, lakini ndio kwanza ameketi pale. Basi la kwanza ndio hilo linaondoka pale, linageuka. Haya, binti akiwa anaendelea kutafakari juu ya safari yake, akiwa bado hana uhakika juu ya huko anakoelekea. Sasa tunamwona yuko tayari katika siti ya gari. Mida ilikuwa ni saa kama 12 jioni na dakika 10. Tunaona pana mtu mmoja anavuta begi lake hapa. Mtu huyu ni nani? Yule ambaye tulikuwa tunasema yuko nusu nusu, hajafanya maamuzi, bado hajui kama anataka kwenda au la, ni binti. Inaonekana binti hata ile safari yenyewe hakufanya maamuzi kwenda kama jinsi tulivyokusudia. Na unaweza kuona basi mpaka inafika majira ya usiku, alianza kushangaa shangaa. Ameenda mahala fulani kulikuwa kuna watu wapenda nao, wengine sijui ni couple hizi, sijui ni watu ndo wanakula honeymoon zao, wanapenda kwenda kuchill katika haya maeneo. Binti naye alijichanganya akiwa tu peke yake, akaenda kusimama huko na kupoteza muda wake huko, akijaribu kujiliwaza, kusahau yale yaliyotokea katika maisha yake katika kipindi kifupi. Unaweza kuona mtazamaji, hakika hii na kufanya kujifunza mambo mengi sana. Wakati mwingine unapohitaji furaha yako mwenyewe, wewe kama wewe, inabidi uwe na uhakika kwamba kile unachofanya basi ndio kinachokupa furaha. Hauna haja basi ya kuyafanya maisha ya kustress wakati wote. Na pale ambapo unahitaji kufanya maamuzi sahihi kwa ajili yako mwenyewe, fanya maamuzi kwa ajili yako mwenyewe. Nimependa sana basi mzee mzima Jiang Bai, jinsi alivyokuwa mtu mwenye msimamo. Alisimama kwa kujiamini, akamweleza binti, sikiliza nikwambie, hii si kwamba nakufanyia wewe, hii najifanyia mimi. Lakini ajabu sasa, hii ndio kitu tunaita hatma mtazamaji, au destiny. Binti pale alipokuwa amesimama akiwa mpweke sana, anageuza macho yake namna hii, anashangazwa sana kumwona Yan Fei naye akiwa amesimama eneo hilo hilo. Jamaa naye alikuwa amesimama pale akiwa anajiliwaza jiliwaza, anashangaa shangaa, akijaribu kupoteza poteza mawazo. Sasa jamaa anasogea taratibu, binti naye anasogea taratibu. Kumbuka huyu mwanaume naye aliambiwa na girlfriend wake, mpenzi wake, mchumba wake Yitong, kwamba hapana, mimi nafikiri moyo wako wewe uko kwa mwingine. Nimeshakusamehe mara nyingi, lakini sioni kama mimi na wewe tunaweza kukaa sambamba. Yaani wewe inaonekana wakati wote unaweza ukaniumiza. Hapana, hamna haja ya kuendelea, hebu ndoa iishie hapa. Hakutaka kujibu hata vile viapo ambavyo alikuwa anaulizwa kanisani. Kijana ambaye hajielewi huyu, ambaye mara zote moyo wake umegeuka geuka, ndio aliyekimbilia kukubali haraka haraka. Lakini mtazamaji, unaweza ukaona wanakutana sasa. Binti naye aliambiwa na kijana yule anaitwa Jiang Bai, daktari. Daktari alimwambia, mimi ni mtu mzima, naelewa. Nadhani kwa jinsi nakuta vitu kuhusiana na ex wako kila mara unahifadhi na siri siri zilizojificha, ifikie mahali tukubaliane kwamba wewe moyo wako hauko kwangu, wewe unampenda mtu mwingine na sio mimi. Hatimaye sasa wawili hawa kila mmoja kwa wakati wake hawakupigiana simu wala hawakutumiana message. Binti alikata tiketi zake, hatimaye akaona hapana, hii safari siendi.
Kijana naye alipanda basi, sijui ilikuwaje akashukia hapa. Sasa wanajikuta tu amekutana pale katikati. Ni kitu cha kushangaza. Katika hali ya sintofahamu wanajipata tu katika hilo eneo. Lakini wakiwa wamesimama hapo, kuna kitu kingine kinatokea. Tazama, kijana amezama kwenye upendo na binti naye amezama kwenye upendo. Machozi yanamtiririka. Pakatokea zile baruti ambazo mara zote huwa zinafanya wapendane au wafurahie upendo wao. Lakini ile eneo pia inaonekana wapendanao wengi huwa wanapenda kwenda. Ni eneo ambalo lilikuwa limependezeshwa kwa mishumaa ya kila aina. Unaweza kuona basi siku ile mtazamaji, haikuwa siku ya kawaida, ilikuwa ni siku ya kipekee, ya kipekee sana. Haya, tunarudi upande huu basi, kama kawaida maisha yaliendelea. Unajua bana, baada ya dhiki ni faraja, maisha lazima yaendelee.
顏飛，食早餐啦！顏飛，
Yanfei anatafutwa kwa sababu mida ya kujilamba imefika. Sasa binti hamuoni.
煮好早餐啦！
Bwana, chai tayari, hebu amka.
唔好再瞓啦，快啲！
Hebu acha kulala namna hiyo, hebu amka basi. Anakuta ni mito imepangwa kitandani.
啊！
He, we Yanfei umeenda wapi?
起身。
Ah, mimi bado sijaamka.
又呃我，
Wewe umenizoea mimi, unanifanyia masiara eh? Jamaa alikuwa amezoea kumchezea, sasa kumbe ashafika mezani. Pale kitandani kapanga mito. Haya, basi.
嘢等我洗。
Hebu usioshe hizo sahani, nitaosha mimi.
今日唔返工啦，帶你出去玩。
Leo siendi kufanya kazi. Kwa nini? Nataka nitoke na wewe.
帶 我出去玩。
Kwa nini utoke na mimi?
我聽日就要飛去第二度啦，
Kuna mahali nataka niende na wewe bwana.
我 帶你出去玩下。
Hebu tutoke japo kidogo.
耐喎，你去半個月啫嘛，其
Lakini mbona utapata likizo, tutatokaga tu.
咁好，
Haya, sawa.
好，
Au kama vipi nikitoka leo sirudi.
費事我執乾。
Kwa nini unataka sana utani wa hivyo bwana? Yaani kwa nini usirudi?
啲喎，搞亂晒啊！
Haya, wewe makini. Hii nyumba ni kubwa sana, usije ukaja ukajifungia huku ukashindwa kufungua.
好啦好啦，唔講啦。
Haya, tusiongelee hilo.
吓？
我真係
Kwanza nenda kabadilishe, tunatoka.
因為旅館好多嘢做，好多人要我招呼。
Hivi unajua kama una mambo mengi sana ya kufanya na mimi pia nina mambo mengi eti. Kwa nini unafanya masiara?
你唔係唔記得？
Hivi umeshasahau leo ni lini?
係咩日子啊？
Kwamba leo ni lini?
你真係唔記得？
Ina maana ukumbuki kabisa?
係咩日子啊？
Bwana niambie leo ni lini? Hey, usubiri.
等陣等陣，
Hebu niambie basi leo ni lini mpenzi wangu jamani, niambie.
今日係我哋結，
Ah, nimeshakumbuka. Kumbe leo ni siku yetu ya kumbukizi ya siku tulioana.
你起身。
Inaonekana sasa hapa tayari ndoa imeshakuwa, yani walikuja kuoana, muda umeshapita, ni mwaka sasa umeshakuwa. Leo ni siku kama ile ambayo walioana, anniversary yao. Kwa hiyo wanakumbushana maisha yao. Hiyo ndio kusema kwamba basi wanaishi happy. Na unaweza kuona hata aina ya maisha wanayoishi sio maisha ya kinyonge. Sasa hivi wana maisha yao mazuri, wana drive gari kali na wanapendana sana. Katika aina ya mapenzi ambayo tunaweza kusema watu wamepitia mengi, hawa tunaweza kusema kweli wamepitia mengi. Ni mida ya saa 4:30 asubuhi, wako zao barabarani wakiwa wanaelekea katika masafa ambayo basi wanaenda kujiachia. Waliamua leo hamna kazi, leo wanaamua kwenda kujiachia. Sio kwamba walijua leo basi naweza kuwa labda ni Mei Mosi. Hapana, leo wameamua itakuwa ni siku ya wao wenyewe kujipa likizo. Wanataka kwenda kutembea. Wako barabarani wakiwa wanaangalia angalia majengo kule, maeneo wanapaita wapi hapa? Ukipatazama vizuri hapa, nafikiri hapa ni Chake Chake mtaa wa Sukita hapa. Nafikiri yes kabisa. Chake Chake mtaa wa Sukita Zanzibar pale. Unaweza ukaona panafanana kabisa. Huu mlango si unaujua huu? Umechongwa si na sultani gani yule? Ndio hivyo basi walienda huko. Haya, wale watazamaji wangu wote ambao wanapatikana Kongo na wale wa Rwanda na Kenya, nawapa big up sana. Wale wote mnaotokea Oman na Saudia, niko pamoja na nyie, endelea kuenjoy. Lazima burudani iendelee. Angalia jinsi ambavyo tamthilia ni kali. Unaweza kuona kisa cha tamthilia jinsi kilivyo kizuri, story jinsi inavyonoga. Yaani unahisi kama vile ni kitu ambacho umesimuliwa na mtu ama ulikiona kwa jirani au mtu fulani uliyekuwa ukimfahamu, mtu mashuhuri. Jinsi ambavyo visa vya hawa wapendanao wanne, huyu Yuqing pamoja na kijana Yan Fei, halafu tena Yitong pamoja na brother yetu Daktari Jiang Bai. Umeweza kujionea mambo mengi kabisa yaliyojitokeza katika kipindi kifupi ambacho wameweza kufahamiana. Kuna mengi kabisa ambayo yanaacha kumbukumbu za aina yake katika maisha yao.
Basi leo kijana alipata kuenjoy anniversary yao, ilikuwa ya nguvu sana. Walitoka wakaenjoy, wakatembea kila kona. Na unaona kuna wakati anamwambia vipi, una mawazo gani? Mbona kama sioni ukifurahi? Anamwambia mimi najisikia tu vizuri, yani huwezi kuniambia eti sifurahi, mimi niko tu poa, mbona? Akamwambia basi ni sawa kama unajisikia vizuri, nafurahi kuelewa kwamba uko sawa, unajisikia happy. Basi wakiwa wanaendelea kupiga zao story hapo, unaweza ukaona upande huo mwingine jamaa akaanza sasa kumuuliza uliza maswali pale. Basi tu kuona je, ni kweli binti ana enjoy hii moment au inakuwa vipi. Wakati huo akamwambia nimemisi sana moment za zamani, kuna baadhi ya watu tuliwazoea na kuna baadhi ya watu tulipenda kuwa pamoja nao, lakini sasa sisi tuko kimpango wetu sasa hivi. Kumwambia siku moja kijana ndo alikuwa akisimulia sana. Sasa kuna namna binti alivyokuwa akimtazama na jamaa akaona ile story yake kama vile jamaa amepitiliza, hakutaka tena kwa namna yoyote ile kuendelea. Basi alikuwa amebeba zawadi kwa ajili ya anniversary yao, akampa mpenzi wake. Akamwambia hiki ni kitu gani kama sio puzzle? Alishaelewa ni puzzle. Sasa alimuuliza hii ni nini basi?
你咪嗰陣你咪知咯。
Akamwambia fanya haraka kwa sababu tunakaribia kwenda katika anniversary yetu kubwa zaidi.
我哋嗌，
應該
Akamwambia basi na imani inawezekana. Wote walifurahiana kwa kile ambacho kimeendelea pale kwa namna moja au nyingine. Unaweza kuona akamuuliza na mwenzie pia, vipi basi wewe ya kwako ambayo umeniletea mimi iko wapi? Binti naye akajisachisachi pale, akamwambia unajua unapompa mtu zawadi si kusema eti kwamba lazima na yeye akupe hapo hapo. Mimi zawadi yangu ipo nyumbani, kwa hiyo subiri tukifika
但 係你揾到先至會送俾你。
哦，
nyumbani nitakupatia kwako. Akamwambia basi ni sawa, wala sina haraka.
你搵第二個做。
但係如果你揾到我準備嘅禮物，
Wewe hujajua tu zawadi niliyokuandalia mimi ni nzuri sana, lakini pia kabla sijakupa hiyo zawadi itabidi nikupikie kwanza dina nzuri. Na utapenda kula nini niambie? Akamwambia mimi nataka tu mboga tano mezani.
預足一年呢？
Akamwambia basi sawa. Na ni muda mrefu sijakupikia, nitakupikia lile pishi ambalo unalipenda. Basi hatimaye tumeikamilisha episodi hii kwa namna hiyo mtazamaji. Unaweza kuona basi ni episodi ya moto kwelikweli. Mambo yaliyokuwemo katika episodi hii ni full of surprises. Unaona kuna vitu vingi vyenye kuvutia, kuna surprise nyingi zenye kuvutia. Hakika unajionea vitu vingi kabisa. Asante sana kwa wakati wako. Basi na kukumbusha mtazamaji, ni vyema kama basi ukiweza usubscribe YouTube yetu kama hujawahi kufanya hivyo. Wakati huu nakukumbusha tena, subscribe YouTube yetu ili mambo yapate kwenda poa kabisa. Hakikisha mtazamaji unabofya kile kiscreen cha kusubscribe, kile chekundu pale. Halafu unachofanya basi ni kuhakikisha kwa namna yoyote ile mtazamaji unabofya ile notification bell, kengele ile. Lakini kama haitoshi pia unaweza ukaenda moja kwa moja katika sehemu ya profile ya channel yetu kwa ajili ya kujoin kuwa member. Kuna namna nyingi tunaweza kuenjoy mambo mengi katika channel yetu kama basi tutajiunga kuwa members. Nenda jiunge kuwa member katika channel yetu ili mambo yapate kuwa mazuri, uendelee kuenjoy burudani za aina mbalimbali. Kuna vifurushi vya aina kadhaa, kuna kifurushi cha rafiki, kuna kifurushi cha bab kubwa, kuna vifurushi vya aina mbalimbali kadha wa kadha. Nenda tafuta kifurushi unachokiona unaweza kujiunga, jiunge, kaa pale permanent kama member katika ukurasa wetu wa YouTube, na basi kuna mengi utakayonufaika nayo mtazamaji. Asante kwa wakati wako, tukutane kwenye episodi nyingine ya 33.